Busia Kipchumba Rutto amewarai wahudumu wa afya wa hospitali ya Port Victoria iliyoko katika kaunti ya Busia kutositisha huduma za matibabu kufuatia tukio la uhuni lililotendeka juma hili hospitalini humo.
Baada ya video hii kuzagaa mitandaoni na kuzua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na pia kukashifiwa na serikali na wahudumu wa afya. Hali ya vuta ni kuvute sasa imezuka kuhusu usalama wa wahudumu wa afya nchini kwa ujumla na kaunti ya Busia ikiangaziwa kwa kiasi kikubwa.
Nurses, this union, the clinical officers unions, they have given the county government ultimatum and the national government, specifically the police and the DCI, to arrest that same perpetrator.
Tayari muungano wa uuguzi nchini umesema kuwa umeanza mchakato wa kuondoa wanachama wake kutoka hospitali ya Port Victoria hadi pale ambapo walionaswa wakiwanyanyasa wahudumu wa afya watakapokamatwa.
The police and the law enforcement agents, we want to hear within 48 hours that these brats have been arrested, they have been arraigned in court, and due process of the law is being followed. If that does not happen, we have already withdrawn health workers from Port Victoria. There is no work that will go on on Port Victoria.
Hata hivyo, kamishna wa kaunti ya Busia Kipchumba Rutto amewarai wahudumu hao kutositisha huduma za matibabu kufuatia tukio la uhuni lililotendeka juma hili hospitalini humo.
We are working with the Budalangi police authorities and also the county police authorities to ensure that those individuals who have since been identified are apprehended and charged in a court of law, so that we learn to respect public workers. If there is a complaint, there is a method of lodging complaints.
Aidha, Rutto amefichua kwamba asasi za usalama zinawasaka washukiwa hao walionaswa kwenye kamera wakizua rabsha hospitalini humo. Kulingana na kamishna huyo, mshukiwa huyo Vanessa Ogema amekimbilia mafichoni Nairobi.